No. Wewe ukiangalia huyo mtu anaweza weka mtu. It was Obinna's house.
Ngojea, na how come Obinna alitoroka kwa nyumba, walikuwa wanakaa pamoja?
Kwa sababu sikiza nikwambie, alimwachia everything because hakutaka story. Sitaki kuingia kwa ndani ya Obinna sana.
Ehe. Tutajijasia tu. Ehe, Obinna akatoroka, akaenda akawasha vitu.
Akawacha kila kitu for his peace, eh? Then this Liz akaamua sasa kuanza ni kukopa madeni, atakopa huku nje ndiye aweze hata kufeed V8 mafuta. Unajua V8 inataka mafuta.
Wale watu mnatumika kama puppets. Hmm? Wale watu wenye mnatumika kuharibia watu majina zao na amjui. We uko hapo tu unapewa 200, unaambiwa nataka uende unisukumie hii kitu ama nataka uende unisavie hii chai, unakuja kusafu. Hey, hey. Chenu kimotoni. Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. To my new subscribers, welcome on board. I told you this is the best place to be. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much. I don't take your support for granted. You are so, so amazing to me. And to those ones who are watching me for the very first time, kindly take a second, hit that subscription button. From there, turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. Things are taking a different turn like we never expected. Huyu Cheson ndo alitumika na Liz kuja kuharibia Oga Obinna jina kwa mtandao. After kutumika, there is a long nini message yenye aliandika like 3 weeks ago, tena ikadelete. Yesterday ali DM Oga Obinna akamwambia like yeye hiyo information si yeye alikuwa nayo, aliona kwa mtandao. So yeye amebeba information yenye ameona kwa mtandao, anatembea nayo. Akapatiana namba yake kwa Oga Obinna ati ampigie ndo amwambie what's really happening. Niliwaambia your prayers matters. Go down to your knees. Niliwaambia the battle is intense. Hii vita si vita ya kawaida yenye tunapigana nayo. So we have to fight spiritually. So this guy yesterday aliposta ka video, alafu aka caption ilikuwa kubwa. Sijui niseme ni notebook ilikuwa ama. So kwa hiyo caption alikuwa anasema like Liz is demanding 250M kutoka kwa Oga Obinna. Ati Liz ana demand Obinna TV Studios. Liz ana demand kamera zenye zinatumika kwa Obinna TV. Liz ana demand gari ya dem wa Facebook. Munanisikia? Munanisikia vile tunasonga na mtaratara? That guy alienda akadelete tena hiyo video. Alafu akakuja akarekodi ingine anasema Oga Obinna anafanya nini? Ati amemkosea heshima. Between these two people, nani amekosea mwingine? Listen to this clip mniambie nani amekosea mwingine hapo. Alafu anakuja kusema ati hajatacha Oga Obinna. Obinna TV Studios ni za nani? Ha? Alafu anakuja kusema ati hajatacha mtu. After kuona like things are getting worse. Niliwaambia achaneni kutumika. Msikuwe wajinga. Sasa atarukwa futi 200 kwenda juu. Anyway.
Oga Obinna, I've heard you are looking for me and you're saying that I must post tea with evidence and everything, and you've called me a creature. You've said you can beat me up. And first, I want to say that that is very ridiculous of you. I am pretty sure I didn't mention you anywhere. The post that I posted has nothing to do with you. Huh? You had an opportunity to look for nice pictures of me and post there. Where did you go to the pictures that I look so shaggy? You had an opportunity to look for nice pictures. You know me, I've never posted any of your pictures. You know me, I'm wondering, why are you posting me? Why are you calling me a creature? That is so sad. So listen, I've seen you want to sue me or everything. You DM me and I've texted you my number. Any information you want about me, I will send you. And anything you're gonna sue me for, my lawyer will respond to you. So far, I don't have anything to say to you, my friend. All I can say is that I think you're very delusional. I was not talking about you, and you should leave me alone. Deal with bigger problems, like some people are suing you and saying that You have to pay, I don't know, you owe them some things you have to pay. Those cases have been reported everywhere in the online. You even came out to address some. Deal with those. Me, I'm not your problem. I did not mention you. There is nowhere where somebody called Obinna in this world. I don't know. I really doubt even if your name is Obinna. So please leave me alone. Next time, find nice pictures of me and post before you post me like that. And you have to understand that I don't use filters, okay? So make sure you add some brightness at the end of my picture so that I can look a little bit cozy. Thank you. Don't post me to look like I stole chicken from your village. That is so wrong.
Sasa hiyo chai imesafiwa huko ni moto, imesafiwa na Peter Kioi. Na kama you don't follow Peter Kioi, you are losing a lot. Una lose mengi, kuna mengi yenye hujui. This guy Peter Kioi niliwaambia haserve chai tu for the sake ya kuserve. Do you know the guy who exposed Rish Kamunge ikafanya mpaka Citizen TV ikakuja kuchukua hiyo ikaifanya coverage? Huh? Do you know? If you don't follow Peter Kioi on TikTok, kindly go and follow that guy.
No, wewe ukiangalia huyo mtu anaweza weka mtu. It was Obinna's house.
Ngojea, na how come Obinna alitoroka kwa nyumba walikuwa wanakaa pamoja?
Kwa sababu sikiza nikwambie, alimwachia everything because hakutaka story. Sitaki kuingia kwa ndani ya Obinna sana.
Ehe. Tutajijasia tu. Ehe, Obinna akatoroka, akaenda akawasha vitu.
Akawacha kila kitu for his peace, eh? Then this Liz akaamua sasa kuanza ni kukopa madeni, atakopa huku nje ndiye aweze hata kufeed V8 mafuta. Unajua V8 inataka mafuta.
Obinna aliwasha baka V8 yake.
Ala, na ndio tunaiendea sasa.
Eh, hapo kuna maneno ehe.
Ah, sasa juzi nikapigiwa na mtu simu randomly akaniambia Peter Kioi, na uko na kamba iko empty, ni kuanikie mtu. Nikamwambia niko na kamba na miti. Unataka tumwanike juu ya miti ama kwa kamba? Akaniambia weka yeye popote. Nikamwambia leta yeye. Akaniambia kuna kazini yangu anaitwa Liz, amenikopa pesa mpaka imefika 700,000 kila siku ya fuel na hataki kunilipa. Liz mgani? Ule wa Obinna. Kabla akata hiyo simu mwingine akanitext akaniambia Peter Kioi, nataka uniongeleshe mtu ako hapa na usimuongeleshe direct, ongea online. Kuna 3.5 million yangu inazama maji huku. Ni nani? Mtu fulani wa Obinna. Kabla sijapost screenshot ya OB vile nilitumaniwa, Obinna akakuja akaiongea, akaandika, akaongea mahali akaandika. Kuandika nikaenda kwa comment section, nikamwambia hii chai umeserve mapema na nimepatiwa jana. Akaniambia post kila kitu. Sasa si mimi nimepost. Sasa mimi nasikia saa hii nduru huku.
Sasa hii madeni seuse huyu naye msichana ni ng'ombe.
Oi.
Seuse Range Rover.
Unauza kitu sio yako.
Inoko misina.
Wacha nikwambie. Okay, na I promise you.
Sasa hivi amebaki na madeni. Aki wasichana.
Sasa amebaki na sasa akakuja akasema Obinna ni Mirayas, nikamsikia akisema Obinna ni Mirayas. Sasa nikakwambia wacha nimkumbushe aliwahi kuwa Telegram. Nikakutumia hiyo video akikunurua mabuti. Si nimekutumia?
Obinna alikuwa anakaa na msichana anakunurua mabuti Telegram. Yo.
Ah, hakuwa anajua kitu.
Si mnitumie hata mimi nione hiyo video.
Kama iko nakutumia sahi sahi Mercrit.
Sasa mimi nime
Hey!
Githaiga. Githaiga si eti kama iko, si uko nayo.
Chai ni tamu. Eh?
Si uko nayo.
Sijaona tumetext tena nikaingia live kama sijaangalia. But I will check.
Angalia WhatsApp. Angalia WhatsApp yako iko hapo.
Ah, nataka nitaiona.
Nimemkumbusha. Nimemwambia wazee ukumbuka. Nimemkumbusha kwamba ashaikuwa huko.
Tuituma wapi guys? Sio video tuitume wapi? Tuambie muitie iweke kwa kwenye mtaipata Central please.
You know me, I don't do expose. Unanijua kuanzia kitambo, I don't do expose as such.
Basha tutaweka, mimi nitaweka na sinishui si yangu iliekwa.
Weka wewe.
Ni bora yako iliekwa wewe Kioi, sinajua venye bora yako inakaa.
Eh.
Ah, bas hata yake Terege huko Twitter kwa PT.
Iliwekagwa. Sawa.
Nitatumia PT atume Twitter.
Sasa what I'm doing.
Hapo ndio kila mtu aone. Eh.
Sasa Githaiga, sasa Obinna ameongea side of the story. Do you know what the lady wants now?
Eh.
Anataka kuleta another blackmail ati sasa nani huyu nani dem wa Facebook ati anyang'anywe gari
Dimu wa Facebook ni kale keusi.
na
Kale kadogo.
wewe ni nini hiyo ni texture jamani.
Okay, ni text hata mimi ni mweusi, I mean, there is nothing wrong with that. Hata mimi ni mweusi tu.
Au
Ngojea, ni sawa tu, mweusi.
ukisema ni keusi ina sound funny.
So huyu, hey, this is interesting. Kwanza ali blackmail Obinna, akakuja kusema amewekwa.
Yeah,
Ameweka Obinna.
yeah, yeah, yeah.
Akafukuza Obinna. Akawashwa na filiti, akawashwa na nyumba na kila kitu.
Eh, yeah.
Madeni ikatokea. Tena anataka demu wa Facebook anyang'anywe gari.
Yes.
Is she the wife of Obinna?
Sikiza nikwambie, haya na mengine mengi utayapata tarehe 15 atakapolipa deni ya kwanza, ndio niweke kila kitu paruanja.
Aya, we kio hii utaenda kumtoa kwa Obinna kama nani?
Simtoi, mimi sijasema namtoa, usikia yuko kwa Obinna.
Oh, kwa kuanika.
Ni Obinna, auelewi Githaiga.
Kuanika. Anika tu chai tukunywe.
Sikiza, iko hivi.
Chai tu, oh, nilikuwa nadhani unasema utamtoa kwa Obinna.
Sikiza, Ni time ya Obinna kuongea his side and now I am standing with Obinna.
Ningeshangaa.
That is it.
Ah, mimi am standing with tea. Chai kona zote. Chai kona zote.
Alafu kumbuke hii chai guys, hii
Majirani mambo.
Mimi nani, mimi I'm standing
chai watu wa
Poa sana kidogo.
with seeing the video. Na kwa video nitumiwa.
haya, sawa. So sikiza, sasa hii chai itasaviwa vizuri kwa sababu si unajua ule mzungu alikuwa ameweka nani Sheikh Gabriela maisha mzuri anaitwa Ailo.
Eh? Airo na mkure mzee. Huyo siwezi msahau.
Si amekuja Kenya ameleta mashini.
Kuna vitu zingine wasichana wamedate hapa TikTok siwezi sahau. Airo was something.
Sasa sasa Ailo amekuja kutoka kule alikuwa ameleta ile mashini ya kutengeneza chapati milioni 1.
Eh?
Kwa hivyo tafadhali kaeni rada sasa, chai ndio hii inakaa. Ako Kenya saa hii.
Kumbe ako na pesa nyingi hivyo. Ako na pesa nyingi hivyo.
Amenunua ile mashini ile Ruto alikuwa anaitisha. Sasa
Sasa natukana milionea, natukana gavana.
alafu na tumepata mpishi wa chapati pia King Master.
Lakini ni mzee, ule ni mzee na yeye, wasichana wetu na nyinyi, huyo that was huyo ni mzee sana.
Umesikia Githaiga, tumepata King Master ndiye atatupikia nini chapati. So tumepata mpishi na mashini.
So Ailo anakuja kufanya nini hapa kwa hilo sijaelewa oye.
Sasa nitakupea hiyo chai baadaye, wewe tulia kidogo arudi. Wewe unataka ni ni arudi.
Airo anakuja Kenya ama ameshakuja Kenya?
Si ako Kenya kwanzia kitambo, uone akitembea kwa mitaa akikula ugali na maziwa.
Airo ule milionea ule alikuwa anaweka Magabriela manaka wanaenda holiday wakiwa na hana pesa.
Ni content anafanya tu, ni content anafanya but Githaiga naenda out lakini tarehe 15 switch on. Lakini Monday
Unajua hivi ndio mlifanya King of the Sky nyinyi, hata nyinyi wa Kenya mnachukua hawa wazungu mnawaleta Kenya, mnawanyonya wanaisha kabisa. Unakumbuka King of the Sky wakikunywa muratina na mali safi?
waishe, mkipata chance ya kumaliza kanyageni shingo.
Haki Mungu aiweke mahali pake, mahali pema pake.
Kwani walitucolonize miaka ngapi?
Munakula hawa wazungu kuwakula tautau, wanaume kwa wasichana munamaliza wote.
Ni time yetu ya kulipishia mababu zetu.
Lakini nani King of the Sky akuwa King of the Sky akuwa mzungu, alikuwa mumei.
Mmoja anashika.
Ai, huyu ni mumeki. Huyo sio mzungu.
Okay, kwetu sisi wote ni wasugu, mtu yote si wa Kenya ni msugu tu.
Yeah, wameki wako huko tu kama sisi. Hao.
If you never watched my previous video, I think this one you may not understand it, but that is it. Remember this. Everything you go will ever be rewarded. Nothing you will ever do will ever go unrewarded. Thank you. Bye-bye.